Baada ya kuyasema hayo, kuna kadhia nyingine anaieleza, anasema fi Bani Sa'd, mambo yalivyokuwa kwa Bani Sa'd. Fi Bani Sa'd, mambo yalivyokuwa kwa Bani Sa'd. Nani hao Bani Sa'd? Tutawaona. Anasema rahimahullah, kana min adati al-arabi an yaltamisu al-maradhi'a limawalidihim fi al-bawadi. Sheikh anasema kana min adati al-arabi, ilikuwa ni katika ada ya Waarabu, desturi yao na utaratibu wao. Kana min adati al-arabi, ilikuwa ni katika ada ya Waarabu, an yaltamisu al-maradhi'a, wao watafute, an yaltamisu, watafute, al-maradhi'a, mahala pa kunyonyesha. Ilikuwa ni ada yao hiyo. Kana min adati al-arabi, ilikuwa ni katika ada za Waarabu, an yaltamisu al-maradhi'a, kutafuta wao mahala pa kunyonyesha, limawalidihim, kwa ajili ya wazaliwa wao, watoto wao wanaozaliwa, limawalidihim, kwa ajili ya wazaliwa wao, fil bawadi, katika vijiji. Ilikuwa ni ada yao, wanatafuta watu wa kunyonyesha watoto wao vijijini huko. Watoto wanaozaliwa mijini wanapelekwa kunyonya huko mashambani. Kwa nini? Ib'adan lahum an amradhi alhawadhir, kwa ajili ya kuwaweka mbali hao watoto. Ib'adan lahum, kwa ajili ya kuwaweka mbali hao watoto, an amradhi alhawadhir, kutokamana na maradhi ya watu wa mjini. Mjini pana michanganyiko mingi ya watu wengi, kwa hiyo maradhi pia mengi. Kwa hiyo wanakwenda huko kijijini huko wakapate malezi ya asili. Hakuna watu wengi, si ndio vijijini palivyo? Watu wote wanajuana vizuri kabisa, na akija mgeni pia kijiji kinajua na ni mgeni wa nani. Mjini hakuna mambo hayo. Mjini kila mtu na 50 zake. Naam. Kwa hiyo Waarabu walipenda jambo hili kwa lengo hili la kwanza, kuwaweka mbali watoto wao na maradhi ya alhawadhir, ya watu wa mjini. Anasema hatta tashtadda a'sabuhum, mpaka pale ambapo vitakapokuwa madhubuti viungo vyao. Watoto watakuwa vijijini mpaka wakishakomaa sasa. Hatta tashtadda a'sabuhum, mpaka pale ambapo vitakapokuwa madhubuti viungo vyao. Watakaa kule mpaka wapate nguvu, kuanzia ni kichanga mpaka kianze kupata nguvu, huko kijijini huko kinakaa. Lakini si hayo tu, waliyutqinu al-lisan al-arabiyya fi mahdihim, na hili katika malengo yao pia. Waliyutqinu, na kwa ajili vile vile wapatie, waliyutqinu al-lisan al-arabiyya, na kwa ajili vile vile waipatie lugha ya Kiarabu. Al-lisana hapo ina maana al-lugha na sio ulimi. Waliyutqinu al-lisana al-arabiyya, na kwa ajili waipatie waizungumze kwa ufanisi lugha ya Kiarabu, fi mahdihim, katika utoto wao. Wanawapeleka vijijini kwa sababu kule hakuna mchanganyiko wa watu. Kwa hiyo lugha inayozungumzwa kule ni lugha ya mama kweli kweli, lugha ya asili. Mijini huku pengine pameingia Waajemi, misafara, wafanya biashara wanakuja, lugha za kuvunjwa vunjwa tu. Lakini vijijini kule hakuna mwingiliano huo mkubwa. Hawa ni katika malengo waliokuwa nayo Waarabu kadiman. Kwa hivyo mtume naye alitafutiwa sehemu ya kwenda. Anaeleza shekhe hapa, waqaddara Allahu an jaat niswatun min bani Sa'd ibn Bakri ibn Hawazin, na wengine wanawatamka kwa kasri ya Hawazin, yote ni sawa. Waqaddara Allahu, na alikadiria Allah, an jaat niswatun, kwamba wakaja wanawake. Waqaddara Allahu, na alikadiria Allah, an jaat niswatun, kwamba wakaja wanawake, min bani Sa'd ibn Bakr, kutokea Kwenye kabila la Bani Sa'd ibn Bakar ibn Hawazin, wanawake walitokea huko kwenye kabila hili Bani Sa'd ibn Bakr ibn Hawazin, na wenye Hawazan ni sawa pia. Walikuja wanawake hawa yatlubna ar-rudaa, wanatafuta watoto wa kuwanyonyesha. Yatlubna ar-rudaa, wanawatafuta watoto wa kuwanyonyesha. Wamekuja wanawake kutoka shamba huko. Ni kawaida ilikuwa wanapita nyumba kwa nyumba, kama kuna mtu ana mtoto ambaye anataka kunyonyeshwa. Fa'urida an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam alayhinna kullihinna, akatolewa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa'urida an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akatolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alayhinna kullihinna, juu ya wanawake hao wote. Mtume akatolewa akapelekwa kwa wanawake wote wale. Fa abaina an yurdhi'nahu liajli yutmihi, wakakataa hao wanawake kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya uyatima wake. Maana yake yale maziwa ambayo wale murdhiati wanayatoa yanahudumiwa na baba wa mtoto. Baba ndio anatoa posho. Tena wengine walikuwa wakipewa wanyama. Haya, unakwenda shamba huko kunyonyesha, hachukua mbuzi hawa, kondoo. Wengine wakipewa ngamia, chukua naka huyu. Wengine wakitoa zaidi ya hapo, utakamua maziwa, utakunywa. Mbuzi hawa utachinja, utakunywa supu, ili mwanangu apate maziwa original kabisa, yale mazito. Sasa walipoisikia historia ya Muhammad, huyu kashafiwa na baba, yatima huyu. Sasa hawakupenda kumchukua. Allah na shani yake. Fa abaina an yurdhi'nahu, wakakataa wanawake wote wale kumnyonyesha yeye Mtume alayhi salam, liajli yutmihi, kwa ajili ya ule uyatima wake. Basi ikatokea kama sudfa hivi, kama bakhti wanavyosema Waswahili, lakini mambo ambayo Allah ameyakadiria. Walam tajid ihda niswati wa hiya Halimatu bintu Abi Dhuaib, na hakumpata, walam tajid, na hakumpata ihda niswa, mmoja katika wanawake, wa hiya Halimatu bintu Abi Dhuaib, naye mwanamke huyo ni Halima binti wa Abi Dhuaib. Hakumpata mwanamke huyu radhian, mtoto wa kumnyonyesha. Baada ya kuzunguka alikosa, ikawa sasa hakuna namna, arejee kumchukua yule yule yatima waliomkataa pale. Kwa anasema walam tajid ihda niswa, na hakumpata mmoja wa wanawake, wa hiya Halima bintu Abi Dhuaib, naye ni Halima bintu Abi Dhuaib. Hakumpata nani? Radhian, hakumpata mtoto wa kunyonyesha. Fa akhadhathu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamchukua mwanamke huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi katika wote waliopata watoto wa kuwanyonyesha, huyu alipata kweli kweli, alimpata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh anasema wa hadhiyat bihi, na akafaidika naye huyu mwanamke, akafaidika na Mtume alayhi salam, akapata kitu bora. Wa hadhiyat bihi, na akaibuka naye, akafaidika naye Mtume alayhi salam, hadwatan, kufaidika ambako ightabata laha al-akharun, walimfanyia fi yeye wengine, walimuonea gere, wakapata ule wivu, bora ningemchukua yule yatima. Zile neema zilivyofunguka kwa Halimatu As-Saadiya. Anasema wahadhiyat bihi, na akafaidika naye, hadhwatan, kufaidika ambako ightabata laha, walifanya wivu, walifanya fi, wanasema Waswahili, kumfanyia yeye huyo mwanamke al-akharuna, wengine walimuonea mpaka wivu Halima. Wasmu Abi Dhuaib walidu Halima, Sheikh anatupa faida hapa. Na jina la huyo Abi Dhuaib walidu Halimata, ambaye ndiye baba wa Halima. Na Halima nani? Murdhi'a wa Mtume alayhi salatu wassalam, mama yake Mtume wa kumnyonyesha. Baba yake sasa si anaitwa Halima bintu Abi Dhuaib, si ndio? Sasa anamzungumzia baba yake huyu Halima. Wasmu Abi Dhuaib, na jina la Abi Dhuaib walidu Halimata, ambaye ndiye baba wa Halima, jina lake ni hilo Abdullah ibn al-Harith, anaitwa Abdullah ibn al-Harith Abu Dhuaib, sawa. Wasmu zawjiha, na jina la mume wake huyu Halima, alikuwa na mume. Wasmu zawjiha, na jina la mume wake Halima, mama wa mtume wa kunyonya, Al-Harith ibn Abd al-Uzza, akiitwa Al-Harith ibn Abd al-Uzza. Anasema wakilahuma, na wote wawili hao, baba yake Halima na mume wake Halima, wote wawili. Wakilahuma, na wote wawili hao, min Sa'd ibn Bakr ibn Hawazin, wanatokana na ukoo huu wa Sa'd ibn Bakr ibn Hawazin au Hawazin, kwa maana mumewe baba yake ni watu wa kabila moja. Kisha anataja watoto wa Halima ambao ni watoto wa Al-Harith. Wa auladu al-Harith, wa auladu al-Harith ibn Abd al-Uzza ikhwatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ar-radha'a, na watoto wa Al-Harith ibn Abd al-Uzza ni ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ar-radha'a, kwa kunyonya. Alaysa kadhalik? Kwa sababu Al-Harith ibn Abd al-Uzza ndiyo mume wake Halima, ndiyo mzee mwenye maziwa yake huyu. Sasa watoto wake ambao amezana Halima bintu Abi Dhuaib wamenyonya pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yale maziwa aliyoyanyonya Mtume sallallahu alaihi wasallam waliyanyonya pia watoto wa Al-Harith, sawa? Ndio wanasema wa auladu al-Harith, wa auladu al-Harith ibn Abd al-Uzza, na watoto wa Al-Harith ibn Abd al-Uzza ikhwatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni ndugu zake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min ar-radha'a, kutokana na kunyonya. Hum, nao ambao ndio ndugu zake Abdullah, baadhi ya chapa zina wahum, na hiyo ni sahihi zaidi. Nao hawa watoto Abdullah ni Abdullah wa Unaisatu, na mwingine kiitwa Unaisa, na huyu ni mwanamke. Wa Judamatu, mwingine akiitwa Judama, jina la kubandikwa hilo, laqab. Wa hiya Shaima, lakini jina lake ni Ash-Shaima binti pia huyu. Anasema laqabun ghalaba ala ismiha, laqabu hiyo Judama ni laqabu aliyokuwa amepewa, jina la kubandikwa wanasema Waswahili. Ghalaba ala ismiha, likaghilibu juu ya jina lake, ikawa laqabu limekuwa mashuhuri zaidi kuliko jina lake. Watu wakimuita Judama na yeye ni Ash-Shaima. Sawa sawa? Naam. Judama huyu anatajwa pia kwa hili ambalo Sheikh kamtaja nalo, wakanat ay Ash-Shaima, na alikuwa Shaima, na kwa jina jingine nani? Judama. Wakanat tahdhunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa huyu akimbeba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa akimlea na kumbeba Mtume akiwa mdogo, dada yake huyu min ar-radhaa. Anatajwa kwa makarama hayo ya kumfanyia hadhana, kumlea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo jingine ambalo analitaja Al-Sheikh rahimahullahu ta'ala asema barakatun fi baiti ar-radha'a, baraka tele katika nyumba ya kunyonya. Barakatun fi baiti ar-radha'a, baraka tele katika nyumba ya kunyonya. Hii nyumba ya Halima bintu Abi Dhuaib Ilijawa na baraka nyingi sana baada ya kumchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufanywa ni mlelewa ndani ya nyumba hii. Sheikh anasema waqad darratil barakatu ala ahli hadha albayti muddata wujudihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bainahum. Waqad darratil barakatu ay kathurat, darrat bimaana kathurat. Waqad darratil barakatu, na kwa hakika zilikithiri baraka. Waqad darratil barakatu, na kwa hakika zilikithiri baraka ala ahli hadha albayt, juu ya watu wa nyumba hii. Nyumba ya nani? Nyumba ya Halima. Muddata wujudihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bainahum, katika muda wa kuwepo kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baina yao, nyumba ilibarikiwa sana. Wa mimma ruwiya min hadhihi albarakati, na miongoni mwa yale ambayo yanapokelewa miongoni mwa hizi baraka nyingi. Wa mimma ruwiya min hadhihi albarakati, na miongoni mwa ambayo yanapokelewa katika hizi baraka nyingi katika hii nyumba ya Halima hii, anna Halimata lamma jaat ila Makka kanat alayamu ayyama jadbin wa qahtin. Anasema Sheikh, haika Halima, anna Halimata, haika Halima lamma jaat ila Makkata, pindi alipokuja Makka, walipotoka huko vijijini shamba huko kuja Makka kutafuta watoto wa kuwanyonyesha. Sheikh anasema kanat alayamu ayyama jadbin wa qaht, yalikuwa masiku haya waliokuja. Kanat alayamu, yalikuwa masiku ayyama jadbin, ni masiku ya ukame, wa qaht, na kukauka. Kanat alayamu, yalikuwa masiku ayyama jadbin, ni masiku ya ukame, wa qaht, na kukauka vitu, hapana vyakula, hapana mazao, yalikuwa ni masiku ya njaa. Bali Sheikh anasema wakanat ma'aha atanun, na alikuwa yuko pamoja naye Halima punda wa kike, al-untha min al-himar, atanun ni punda wa kike, punda jike. Wakanat ma'aha atanun, na alikuwa yuko pamoja naye Halima punda wa kike. Sheikh anasema kanat abta dabatin fi rakbi mashyan liajli adh-dha'fi wal-hazal, na pia inafaa kusema wal-huzal. Anasema wakanat ma'aha, na alikuwa pamoja naye Halima atanun, punda wa kike, punda jike. Kanat abta dabatin, alikuwa punda huyo ni mchechemavu zaidi, ni mnyama mchechemavu zaidi. Kanat, alikuwa huyo punda abta dabatin, ni mnyama mchechemavu zaidi, na kwenda polepole mwenyewe. Kanat, alikuwa huyo punda wa kike abta dabatin, ni mnyama mchechemavu zaidi, fi rakbi, katika msafara, mashyan, kwa mwendo wake. Alikuwa na mwendo wa taratibu katika wanyama wote kwenye ule msafara wao, msafara wa kina Halima kutoka huko vijijini kuja Maka, huyu mnyama wake ndio alikuwa wa polepole zaidi kwenye kutembea. Kwa nini? Liajli dhaafi, kwa ajili ya udhaifu, walhuzali, na kwa ajili ya kukonda, kwa amekonda dhaifu kabisa. Halima kipando chake kilikuwa ni hicho, punda jike mchovu kweli kweli. Wakanat ma'aha naqatun, na alikuwa yuko pamoja naye pia Halima alikuwa ana mnyama mwingine. Wakanat ma'aha naqatun, na alikuwa yuko pamoja naye ngamia jike. La tadurru biqatratin min labanin, habubujishi japo tone moja la maziwa, hatoi maziwa kabisa ngamia naye, lakini hatoi kitu. Wakanat ma'aha, na alikuwa yuko pamoja naye Halima naqatun, ngamia jike. La tadurru biqatratin min labanin, habubujishi, hachirizishi Walau tone moja la maziwa, hatoi chochote. Si hayo tu, wakana laha waladun, na alikuwa anaye huyu Halima mtoto saghirun, mtoto mdogo, alikuwa na mtoto mdogo, yabki wa yasruhu, analia na kupiga mayowe, tula laili, usiku mzima, liajli aljui, kwa ajili ya njaa. Hebu tizama hii hali, kipando chake Halima dhaifu, kipunda kimechoka, hakiwezi kutembea, kwenye msafara ndio cha mwisho kwa kukonda. Haya, ngamia wake naye hatoi maziwa, kwa hivyo wao wenyewe hawapati kitu cha kula. Mtoto atapata wapi maziwa? Maana maziwa mpaka mama ale kidogo ndio maziwa yanatoka. Ukimnyima mama maziwa, mtoto hawezi kunyonya. Ndio maana sisi humu ahali zetu kujifungua tunaminyana kutafuta vile vitu vya kuteremsha maziwa, uji na nini, maziwa, tende, Wale watu wenye kuhudumia, wenye kujua kuhudumia wazazi. Sasa ana mtoto mdogo, yabki, analia mtoto yule, wayasrukhu, na anapiga mayowe, tula laili, usiku mzima, liajli aljui, kwa ajili ya njaa. La yanamu, halali, wala yatruku abawaihi yanamani, na wala hawaachi wazazi wake wawili, baba yake na mama yake, hawaachi walale. Usingizi utakuja, mtoto analia kweli kweli, hakuna kulala hapo. Mtoto halali na nyinyi wazazi mnakesha pia na mtoto wenu. Hali ya Halima bintu Abi Dhuaib, Halimatu Saadia, ilikuwa hivi kabla ya kumchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Falamma jaat Halimatu bin Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila rahliha, na pindi alipokuja Halima pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kashamchukua mtoto sasa ambaye ni Mtume, yuko naye. Falamma jaat Halimatu bin Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na pindi alipokuja Halima pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila rahliha, katika hema lake, mahala alipokita mafikio yake, ila rahliha, katika hema lake, alipoingia naye kwenye hema lake, wa wada'atuhu fi hijriha, na akamuweka Mtume, Halima akamuweka Mtume, wa wada'atuhu, na akamuweka yeye, yani Halima akamuweka Mtume, fi hijriha, katika kumbato lake, kumbato la kumnyonyesha mtoto, hijr, ma baina albatni wasadr, ni ile sehemu iliyo baina ya tumbo na kifua, wa mama umweka mtoto pale, akipata kunyonya pale, kumbato. Anasema wa wada'atuhu fi hijriha, na akamuweka yeye, akamweka Mtume alayhi salam katika kumbato lake Halima. Asema aqbala alayhi thadiyaha bima shaa, yalimuelekea yeye, alayhi ay annabi sallallahu alayhi wasallam, aqbala alayhi, yalimuelekea yeye Mtume, thadiyaha, matiti yake yale, maziwa yake huyo mama, bima shaa min labanin, kwa kiasi ambacho amekitaka katika maziwa, kilipatikana kiasi cha maziwa wakati ule ule. Aqbala alayhi thadiyaha, yalimuelekea yeye Mtume maziwa yake, matiti yake huyo Halima, bima shaa min labanin, kwa kiasi fulani, ndio maana yake hapo, ay bima tayassara, ndio maana yake, kwa kiasi fulani katika maziwa yalitoka pale katika manyonyo ya huyu mama huyu. Fashariba, akanywa Mtume alayhi salam, hatta rawiya, mpaka akakata kiu. Hatta rawiya ay adhhab al-atash, akakiondosha kiu. Fashariba, akanywa, kwa maana akanyonya, hatta rawiya, mpaka akakata kiu. Washariba ma'ahu ibnuha, na akanywa pamoja naye Mtume mwanaye Halima, si ana mtoto naye akapata kheri hapo. Washariba ma'ahu ibnuha, na akanywa pamoja naye Mtume mtoto wake Halima asghiru, yule mdogo, hatta rawiya, mpaka naye akakata kiu. Thumma nama, kisha wakalala watoto wawili.
Mtume alayhi salam na ndugu yake vimeshiba kweli kweli. Waqama zawjuha, angalia miujiza ya Mtume alayhi salam. Waqama zawjuha ila naqati, na akasimama mume wake Halima kwenda kwa yule ngamia wao, ngamia asiyetoa kitu. Waqama zawjuha, na akasimama mume wake Halima ila naqati, kuelekea kwa ngamia kule. Fawajadaha hafilan billabani, akamkuta huyo ngamia ni mwenye kusheheni maziwa. Fawajadaha hafilan billabani, akamkuta huyo ngamia hali ya kuwa ni mwenye kusheheni maziwa, amejaa maziwa. Na ndio yule ngamia ambaye alisemwa pale juu hateremshi wala tone la nini, la maziwa. Sheikh anasema rahimahullah, fahalaba minha, akakamua kutokea kwenye ngamia huyo, minha ay min hadhihi naqa, fahalaba minha, akakamua kutokea kwa ngamia huyo, man tahya bishurbihi riyan wa shib'a. Fahalaba minha, akakamua kutokea kwa ngamia huyo, man tahya bishurbihi, kwa kiasi ambacho walikomea, kwa kiasi ambacho man tahya bishurbihi, kwa kiasi ambacho walikomea kwa kunywa kiasi hicho, riyan, kwa kukata kiu, wa shib'an, na kushiba. Fahalaba minha, akakamua mume wake Halima kutokea hapo kwa huyo ngamia jike, mantahya bishurbihi, kwa kiasi ambacho walikomea wawili hao kwa kunywa kiasi hicho, riyan, kukata kiu, wa shib'an, na kushiba. Yani walipata kiasi ambacho kiliwatosha wao kunywa mpaka kushiba na kukata kiu. Thumma bata bikhairi lailatin, kisha wakalala Halima na mumewe, Halima wa zawjuha. Thumma bata, kisha wakalala Halima na mumewe, bikhairi lailatin, kwa usiku bora kabisa, usiku wa shibe huo. Adhini mtu kwanza. Tayib, tuendelee kidogo. Sasa unaona barakati zilivyoanza kwa mama huyu Halima, kadhalika kwa familia yake mara tu walipomchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kheri hii imewakuta bado wako safarini, bado wako Makka kwenye hema lao, hata hawajaondoka kurejea kijijini kwao shambani huko, tayari neema na baraka za kumchukua mtoto huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam zimedhihiri kwao. Tuendelee. Sheikh anasema walamma kharaja raji'in ila badiyati Bani Sa'd, na pindi walipotoka wawili hao Halima na mumewe. Walamma kharaja, na pindi walipotoka wawili hao, raji'in ila badiyati Bani Sa'd, hali yakuwa ni wenye kurejea katika kijiji cha Bani Sa'd. Rakibat Halimatu tilka al-atana, alipanda Halima yule punda jike. Rakibat Halimatu tilka al-atana, alimpanda Halima yule punda jike, yule punda wake ambaye alikuwa ni mnyonge kwenye kutembea. Wa hamalat ma'aha an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akambeba pamoja naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ule mnyama wake, akamchukua na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, chukua mwanae. Sheikh anasema fa asra'at al-atanu hatta qata'at birrakbi, alikwenda mbio yule punda jike mpaka akaupita msafara. Si alikuwa mnyonge, hawezi kwenda, Mambo yalibadilika wakati wa kurudi sasa. Fa asra'at al-atanu, alikwenda haraka sana yule punda jike, hatta qata'at birrakbi, mpaka akauvuka msafara. Walam yastati' luhuqaha shay'un min al-humur, na hakikuweza kumkuta yule punda wa Halima. Walam yastati' luhuqaha, na hakikuweza kumkuta yule punda wa Halima shay'un min al-humur, chochote katika punda wa msafara ule. Hakuna mnyama aliweza kumpata tena katika wale punda wa msafara wao. Miujiza ya kwanza hiyo. Walamma qadima fi diyarihima, na pindi walipofika Halima na mumewe, kama wanavyoeleza shuraha, fi diyarihima, katika majumba yao wawili hao, ay diyari Bani Sa'd, yale majumba ya Bani Sa'd, walipofika kwenye viunga vyao. Walamma qadima, ina maana wasala, na pindi walipofika fi diyarihima, katika viunga vyao wawili hao, diyari Bani Sa'd, viunga vya Bani Sa'd, walipofika katika mji wao sasa. Kanat ajdaba ardhi llahi, ilikuwa hiyo miji yao hiyo diyaru Bani Sa'd, kanat ay diyaru Bani Sa'd, wa kanat, na ilikuwa hiyo miji ya Bani Sa'd, ajdaba ardhi llahi, ndiyo miji mikame zaidi katika ardhi za Allah, mji mkame kabisa, hauna kitu. Anasema Sheikh, kanat ghanamuhuma, walikuwa wanyama wao wawili hao, Halima na mume wake. Kanat ghanamuhuma, walikuwa wanyama wao, alghanam likitamkwa hivi na kusudiwa mbuzi na kondoo, mifugo hiyo. Kanat ghanamuhuma, ilikuwa mifugo yao wawili hao, taruhu alaihima shibaan. Maajabu sasa, miji ilikuwa mikame, ardhi kame kabisa, lakini baada ya wao kufika na Mtume alayhi salam mambo yaligeuka. Kanat ghanamuhuma, ilikuwa mifugo yao wawili hao, mbuzi wao na kondoo wao, taruhu alaihima, inarejea mifugo hiyo kwao wao, inarejea wakati wa jioni. Arrauha ni kurudi jioni, walghudu kurauka, wanasema kurauka asubuhi asubuhi. Kanat ghanamuhuma, ilikuwa mifugo yao wawili hao, taruhu alaihima, inarejea wakati wa jioni kwao wao hao wawili, shibaan, hali ya kuwa imeshiba mifugo hiyo. Mumtali'at alkhawasiri, hali ya kuwa imejaa matumbo, ni kujaa vitumbo, matumbo yale ya wanyama ya pembeni ya mbavu huko. Mumtali'at alkhawasiri, hali ya kuwa ni wenye kujaa matumbo, bil alafi, kuandishwa, wameshiba majani kweli kweli, wamejaa ndishwa, shiba majani. Bali wa mumtali'ata adh-dhuru'i bil labani, na hali ya kuwa ni wenye kujaa viwele kwa maziwa, vile viwele vyao vimejaa maziwa, adh-dhuru'. Wa mumtali'ata adh-dhuru'i bil labani, hiyo mifugo hiyo, na hali ya kuwa ni yenye kusheheni viwele kwa maziwa. Wakati ilikuwa wanyama hawakamuliwi bwana, mji mkame, baraka ya Mtume alayhi salatu wasalam. Fakana yahlibani wayashrabani, wakawa wawili hao Halima na mumewe wanakamua wawili hao na wanakunywa, na hilo lilikuwa kwao tu. Wama yahlibu insanun qatrata labanin, na wala alikuwa hakamui mwanadamu yoyote hata tone moja la maziwa.
Wama yahlibu insanun, na alikuwa hakamui mwanadamu yoyote, yani fil badia, pale kijijini, qatrata labanin, hata tone moja la maziwa. Falam yazala ya'rifani min Allahi ziyadata wal khaira hatta iktamalat muddatu ar-radha'a. Falam yazala, nazala na ndugu zake wakitanguliwa na nafi tadullu ala al-istimrar, maana yake ni kinyume. Sasa wanajulisha kuendelea. Kwa falam yazala, waliendelea wawili hao na kwa lugha nyingine ambayo ina maana hiyo ya kuendelea, hawakuacha kuendelea wawili hao, pia inakubalika. Falam yazala, hawakuacha kuendelea wawili hao, yaarifani min Allahi ziyadata, ni wenye kuzitambua kutoka kwa Allah ziada za fadhila, ziada za neema, wal khaira, na kuzitambua khairi, kwa maana khairi ziliendelea kwao na ziada za neema ziliendelea, ndio maana yake. Hatta iktamalat muddatu radhaa, mpaka pale ambapo ulipokamilika muda wa kunyonya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Familia ilikuwa inaogelea katika neema kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alayhi salatu wassalam. Wa madat sanatani, na ikapita miaka miwili. Fafatamathu Halima, akamkatisha yeye kunyonya Halima. Alipotimia miaka miwili, Halima akamwachisha Mtume alayhi salam kunyonya. Wa madat sanatani, na ikapita miaka miwili, ameinyonya Mtume alayhi salam miaka miwili. Fafatamatuhu Halimatu, akamkatisha yeye Halima, akamkatisha Mtume kunyonya. Waqad ishtadda wa qawiya fi hadhihi alfatra, na kwa hakika alikuwa amekaza na amekuwa na nguvu kwenye kipindi hiki. Mtume alayhi salam alikuwa amekaza, yuko sawa sawa alayhi salatu wassalam. Muda wetu hauturuhusu kuendelea. Insha Allah taala darasa ya kesho tutaanza kipengele hiki, baqa'u nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Bani Sa'd ba'da ar-radha'a, kubakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa Bani Sa'di baada ya huku kunyonya, baada ya kumaliza huu muda wa kunyonya huu miaka miwili, aliendelea kubaki pale. Sasa yaliyojiri katika kuwepo kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hivyo viunga vya Bani Sa'd. Naktafi bihadha alqadri insha Allah taala.